Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amtetea inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja kutokana na shinikizo kuwa ajiuzulu kwa kuhudhuria mkutano wa kisiasa katika ziara ya rais Mlima Kenya.
Polisi sio kazi ya kukaa kwa Ivory Towers na kukaa Nairobi. Kazi ya polisi ni kukaa kwa jamii na kukua pale penye wananchi wao kwako, asikilize maoni ya wananchi na asaidie kusuluhisha hiyo maneno. Alikuwa katika mkutano ya maendeleo na alikuwa pale na rais, kama vile anaweza kuwa mahali popote na mimi, kusikiliza maoni ya wananchi na kuona ni jinsi gani tunaweza kusuluhisha zile shida wananchi wanapitia katika sehemu hiyo. Alikuwa pia pale na kwa sehemu zingine kufungua police station na pamoja na rais.
Akizungumza Mombasa hapo jana, Murkomen alisema kuwa Kanja alikuwa anatekeleza majukumu yake ikiwemo ufunguzi wa kituo cha polisi. Murkomen pia amemsuta aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi kwa matamshi yake dhidi ya serikali na Rais William Ruto.
I have so many examples. That
Not an example, but is he corrupt? Examples aside.
Absolutely.
Okay.
Very. Yes, irredeemably corrupt.
Okay. One example you can walk us through. I know you've told us that there's many. Just a...
I don't want to give you the obvious ones about the Adanis, because I have some background about it. He's the one who was clearly behind it. And I know this because when his advisor, Adan Mohamed, invited me to attend the COP28 in Dubai in 2023, he gave me a lot of information which ended up with the Adani deal about the airport specifically. Even during that same time, some Russian oligarchs who had offered to invest $1 billion US here in Kenya. And again, it came from Adan Mohamed. In fact, I have even staff telling me that an NGO, I go and check, and there's no, I said the NGO can't say we don't have any such company.
No such thing is registered.
Then on the day we were coming from India, after that COP28, we flew to India for state visit, blah, blah. I am landing on my way back because Guru, this guy of Devki, I you see Ruto around him. It's one of the Guptas. When Guru told me during breakfast on the day we were leaving Delhi, that, you know, that plane of the president is not good. I've chartered another one for him as we are going direct, get an executive jet. I've gotten him. So I land in Dubai. Ruto is calling me. Those people, those Russians, want you, they are there, they are in Dubai, they are waiting. You sign this. I said, you know, I'm just at the airport and I'm on transit. I am not leaving the airport.
Right.
He said, no, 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 but they are there. Your people, your staff have already worked on the document. I said, no, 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 I will need to go and review it in office.
Sijakuwa convinced kweli kwamba yeye ako na kitu yenye iko convincing. Hata ukisikia mambo mengine mtu akikwambia nilipigiwa na rais nikaambiwa soma karatasi fulani pitisha. Kama rais amekupigia na kuambia soma, kama hata ni kweli, kwa sababu hatujui hata kama ni kweli, lakini akikupigia na kuambia hebu angalia hiyo karatasi na uweke tie sahihi, na wewe ndio advisor mkubwa ya serikali na usharudishia rais useme hii haiwezekani, si inaishia hapo? Kwa sababu wewe ndio advisor. Sasa itakusaidia aje kisiasa uende useme haya, aliniambia nifanye hivi lakini nilimwambia haiwezekani? Si wewe ndio ulifaa kuambiwa hivyo ndio useme haiwezekani? Kwa sababu sisi wote ambao tunatumika kwa serikali, si unapewa instructions kwamba je, Kipchumba inawezekana kufanya 1 2 3? Kwa sababu katiba inasema wewe ni mshauri mkubwa wa rais. Kazi yako sasa ni kusema haya, nimesoma sheria hii na hii inawezekana rais, hii ingine haiwezekani. Sasa ukikuja kufanyia siasa hiyo, kazi yako ilikuwa ni nini? The Attorney General of the Republic handles very classified documents, all of them almost stamped top secret. And the objective there is that these documents are government documents. For one of them to say from the time they joined the office, he was photocopying documents, government documents, and keeping them, or he had scanned and put on his email, or that he has kept them his email.
is actually nauseating, because it means that is a person who doesn't know their job. Those documents are government documents. It is not your personal documents. And you swore something called government secrets. And you could not have confidentiality. You swore to confidentiality.
Habari hii inatoka kwa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, ambaye leo ametoa tamko la kipekee kuhusu hatua za serikali katika kudhibiti uhalifu na kuboresha hali ya usalama katika nchi yetu. Tahadhari kwa wanasiasa wanaohusika na uhalifu. Katika hatua za kishindo, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ameagiza kwamba wanasiasa wote wanaoshukiwa kuwa na uhusiano na uhalifu, wanaohamasisha vurugu na kuanzisha ghasia katika jamii watakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Murkomen amesema kuwa serikali haitakuwa na huruma kwa wale wanaotumia nafasi zao za kisiasa kwa manufaa ya binafsi na kuleta madhara kwa wananchi wema. Tafadhali niruhusu ninukuu kwa maneno yake. Tutahakikisha kwamba kila mmoja anayefadhili uhalifu au kushiriki katika vitendo vya ukiukaji wa sheria anachukuliwa hatua kali za kisheria, alisema Waziri Murkomen. Aidha, Waziri Murkomen alitangaza kwamba anapanga ziara ya kikazi katika maeneo mbalimbali ya pwani ya Kenya ili kuhakikisha kuwa hali ya usalama inaboreka. Alisisitiza kwamba ushirikiano kati ya vyombo vya usalama na wananchi utahitajika ili kukabiliana na vitendo vya uhalifu vinaoshuhudiwa katika eneo hilo. Niruhusu nimnukuu kwa mara ya pili. Wananchi wa pwani wanastahili kuishi katika hali ya amani na usalama. Hatutakubali kutumika kwa maeneo haya kama vituo vya uhalifu na machafuko, alisisitiza Waziri Murkomen. Katika jitihada za kupambana na vitendo vya utekaji nyara, Waziri Murkomen ameeleza kuwa serikali itachukua hatua kali dhidi ya uhalifu wote wanaohusika na vitendo vya kuteka watoto na vijana. Hatutavumilia vitendo vya utekaji nyara. Tutachukua hatua za haraka kuhakikisha kuwa wahalifu wanapata adhabu ya kisheria. Waziri Murkomen ametoa wito kwa wananchi kuwa makini na kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama ikiwa wanashuhudia vitendo vya uhalifu. Alisema kuwa ni jukumu la kila mwananchi kushirikiana na polisi katika kupambana na uhalifu na kuhakikisha kuwa jamii inakuwa salama.